Halo, habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa hiyo kama ungependa kujua zaidi, karibu ili tuweze tukajifunza pamoja. Leo nataka tuongelee namna mbalimbali ambapo unaweza kuwekeza shilingi 100,000. Najua mara nyingi tunawaza kwamba ukiwa na lazima uwe na hela nyingi ili uweze kuwekeza, lakini leo tuzungumzie njia mbalimbali ambapo hata ukiwa na 100,000 unaweza kuwekeza. Njia ya kwanza ambayo unaweza kuwekeza 100,000 ni kwenda kuwekeza UTT. UTT wana mifuko ya uwekezaji wa pamoja na wana mifuko mingi. Kuna mfuko wa umoja, kuna mfuko wa jikimu. Na hii mifuko yote ina viwango mbalimbali vya kuwekeza. Kwa mfano, mfuko wa ukwasi au liquid fund kiwango cha chini 100,000. Kuna mfuko wa watoto nadhani kiwango cha chini 10,000. Kuna mfuko wa jikimu nadhani kiwango cha chini 5,000. Kwa hiyo wana mifuko mbalimbali kutegemea na mahitaji yako. Kwa hiyo kama una 100,000 unaweza ukaenda UTT ukawekeza. Nimetengeneza video ndefu kuhusiana na UTT, nini maana ya kuwekeza UTT na faida ambayo unaweza ukapata ukiwekeza UTT, ambayo nitaiweka hapa. Kama ungependa kujua zaidi kuhusu uwekezaji UTT, karibu iangalie. Sehemu nyingine ambayo unaweza ukawekeza ukiwa na 100,000 ni kwenda kuwekeza kwenye mfuko wa Timiza. Huu ni mfuko ambao umeanzishwa na Azam Securities. Ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja kwamba wao wanakusanya hela kutoka watu mbalimbali na wanawekeza kwenye hati fungani za serikali za muda mfupi, za muda mrefu, wanawekeza pia kwenye hisa. Kiwango cha chini cha kuwekeza ni 10,000 tu. Kwa hiyo kama una 100,000 unaweza ukaenda Azam Securities ukawekeza. Pia nimetengeneza video ya kuhusiana na huu mfuko wa Timiza, kwa nini uwekeze kwenye huu mfuko. Nitaweka hapa. Kwa hiyo kama unapenda kujua zaidi kuhusu mfuko wa Timiza, karibu, unaweza ukaiangalia. Sehemu nyingine ambayo unaweza kuwekeza ukiwa na 100,000 ni kuwekeza kwenye hisa. Kuna makampuni mbalimbali ambayo yako kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ambao unaweza ukawekeza. Nadhani kiwango cha chini kuwekeza kwenye hisa ni shilingi 100, ni hisa 100. Kwa hiyo kulingana na bei ya hisa. Kwa hiyo makampuni mbalimbali yana bei tofauti tofauti kwenye soko la hisa. Kwa mfano nadhani CRDB ni shilingi 500, wakati na rekodi hii video NMB ni hisa yake moja ni 5,200. Dar es Salaam Stock Exchange DSE yenyewe na hisa zake, hisa moja ilikuwa ni 2,160. Kwa hiyo unahitaji kuweza kuwekeza kiwango cha chini cha hisa 100. Kwa hata ukiwa na 100,000 unaweza ukaenda kuwekeza kwenye hisa. Kwa hiyo mtafute stock broker wa soko la hisa ya Dar es Salaam, atakuelezea zaidi na pia anaweza akakupa ushauri hisa gani ununue. Sehemu nyingine ambayo unaweza ukawekeza ukiwa na 100,000 tu ni kuanzisha biashara, sana sana hizi biashara za mitandaoni. Sio lazima uwe na mtaji mkubwa sana, unaweza tu ukaangalia ni vitu gani ambavyo unaona kama watu wanavihitaji zaidi, labda ufanye ka research kidogo, uangalie ni vitu gani ambavyo watu wananunua zaidi na unaweza ukaanzisha. Kwa hiyo sio lazima mpaka uwe na labda duka kabisa au nini. As long as una simu yako na mtandao wa internet, unaweza ukaangalia ni biashara gani ambayo inakufaa zaidi na wewe unaweza ukaanzisha. Kutegemea na watu wanavyonunua unaweza ukaongeza na ukaweka hela nyingi zaidi, lakini angalia tu hata kwenye mitandao, ukiwa na simu, ukiwa na internet unaweza ukaanzisha biashara kulingana tu na mahitaji ya watu. Na sehemu nyingine ambayo unaweza ukawekeza ukiwa tuna 100,000 ni ujiwekezee mwenyewe, invest in yourself. Nadhani kuna umuhimu sana wa kuweza kujua umuhimu wa elimu. Sasa hivi kwenye hii dunia ya utandawazi kuna masomo mbalimbali, kuna kozi mbalimbali, hata hizi kozi fupi fupi ambao wewe mwenyewe unaweza ukasoma ukiwa tu nyumbani, as long as una simu na internet, ukalipia na unaweza ukaongeza ujuzi wako kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo angalia kozi gani ambazo zitakusaidia wewe kutoka hapo ulipo mpaka hapo unapotaka kuwepo. Kwa hiyo ni muhimu zaidi tuweze kujiendeleza kimasomo, kuchukua hizi kozi ndogo ndogo. Kuna nyingi ambazo kwanza, kuna nyingi ambazo hata sio za kulipia. Kuna kozi kama ukienda Udemy unaweza ukakuta kozi nyingine ziko sio za kulipia. Hata hapa YouTube yenyewe kuna watu mbalimbali wanafundisha vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu zaidi pia kuwaza jinsi ya kuinvest in ourselves, kwamba kuweza kujiendeleza, kwa sababu huko mbeleni tunachofanya leo kitakutusaidia huko mbeleni.
Haya ndio yote kwa leo. Hizo ndio namna mbalimbali ambazo unaweza ukaanza kuwekeza ukiwa tuna 100,000. Of course unaweza kuongea na benki yako waulize labda ukiwa na 100,000 watakupa options gani, labda saving interest yao inaweza ikawa shilingi ngapi, lakini sidhani kama itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nadhani cha muhimu zaidi ni ile tu tabia ya kwanza, kwa sababu mara nyingi sana tunakuwa tunawaza kwamba lazima tuwe na kiwango hichi cha hela, lazima tuwe na hela nyingi ili tuweze kuwekeza, lakini ukianza tu kwa ile hatua tu ya kwanza, itakusaidia kwamba unaweza kubuild momentum, kwamba unaanza na hapo mbeleni unaweza tu kuongeza, na haujui hapo mbeleni hiyo hela ambayo umewekeza leo itakusaidia kwenye kitu gani. Hayo ndio yote kwa leo. Nyie mnawekeza wapi? Labda mnaweza mkatuambia hapo kwenye comment section ili tuweze kuendelea kujifunza pamoja. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Kama umependa hii video, tafadhali gonga like hapa chini, na tutaonana tena wiki ijayo. Kwa heri.